Ni Abdullah bin Umar, annahu suila an rajulun tafa bilbeiti lilumra, aliulizwa mtu Sayyidina Abdullah bin Umar katika maswahaba wasomi, wakamwendea jamaa ambaye kwa mtu ambaye tafa bilbeiti, alitufu lilumra, kisha walam yatuf baina Safa wal Marwa, akawa hakufanya Safa na Marwa, na yeye amekwenda umra, kwamba umra haijamalizika. Ayati mraatahu, ataweza kumwingilia mkewe? Faqala, akasema, hakusema moja kwa moja, na yeye aweza kusema. Kadima nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mtume, fatafa bilbeiti sab'an, akatufu mara saba, wasalla khalfa almaqami rak'ataini, akaswali rak'ataini tawafu, watafa baina safa wal marwa, akatufu baina safa wal marwa. Waqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hakika imekuwa kwenyu nyinyi mfuata Mtume. Angalisema tu hawezi, lazima afanye kama la Mtume alikuwa alifanya hivi, basi wewe utajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu antuambia waqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba tu umra haimaliziki mpaka umalize na sa'i. Na alitaka kuuliza habari ya sa'i, lakini pia baada ya sa'i huwa haijamalizika mpaka ukate nyele. An Ibn Abbas radhiallahu anhu lamma dakhala an-nabiy al-baita, Ibn Abbas asema Mtume alipoingia ndani ya Al-Kaaba, daa fi nawahiha kulliha, aliomba katika pembe zote. Walam yusalli, hakuswali hata kharaja minhu, mpaka alipotoka. Falamma kharaja, alipotoka, rakaa rakateni fi qibali al-Kaaba, akaswali rakateni mbele ile al-Kaaba. Wakala, akasema hadhihi alqibla, qibla ni hiki. Ukiweko ndani utakuwa umefesi zile nino, ni suna. Wanazuoni wamesema swala waweza kuswali, waweza kule kunino tabarukan, lakini sawa ni alipofanya Mtume uilekee ile Alkaaba, kwamba kibla ni kulekea, fawallu wajhaka, uilekee ile Alkaaba. Sasa wewe uko ndani ya Alkaaba hujaelekea, ndio maana. An al-Barra bin Azib, Barra bin Azib kijana cha Kianswari, hakuhudhuria Badri, hakuhudhuria Uhud, alikuwa bado ni mdogo, lakini alihudhuria mashhadi zote. Alikuwa ni msomi sana. Asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla nahwa Baitil Maqdis 16 shahran au 17 shahran. Mtume aliswali kuelekea Baitul Maqdis 16 shahran au 7, na yote si kwamba Kwamba kuna kauli kwamba ni 16 au 17, ni kwamba ni riwaya iko takadama, alitangulia wa bainahuma mukhalafa, na baina yake kuna mukhalafa, wengine ono ni 16, wengine 17. Wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari, tumalize hii neno. Kana an-nabiy yusalli ala rahilatihi haythu tawajjahta bihi, Mtume alikiswali juu ya farasi kipando chake vile alivyoelekea. Fa idha arada faridha, ikiingia faradhi, nazala, akiteremka kwenye kipando. Fastaqbala alqibla, akielekea qibla. Alipokuwa juu ya farasi ni sunna akiswali bila kuelekea qibla. Kwa hivyo swala ya sunna uko kwenye pikipiki waweza kuswali rakateni, na wewe uko kwenye pikipiki yako, tukutuku yako, gari lako, yeah. Lakini ikifika wakati wa faradhi, eka kando, elekea kibla uswali. Ukiwa ndani ya ndege, ikiwa ni sunna, faradhi hutoswali kwa sababu haitomkinika. Wanazuoni wasema ikiwa swala itakupita, safari ni ndefu sana, watoka Nairobi pengine upite ufike London, ufike Europe au uende Amerika, masaa mengi, basi utaswali. Wengine wamesema utalipa, wengine wasema hulipi, kwa sababu ya inda dharurati tubihul mahdhurat. Swala ya faradhi waweza kuswali, swala ya sunna waweza kuswali sunna. Swala ya faradhi utajaribu kuelekea kibla, haiwezekani, utaswali vile vile. Wengine wasema atakulipa usilipe, ya? Lakini Shafi asema la, lipa. Ikiwa ni taabu au ikiwa ni hatari. Wallahu wa rasuluhu alam. Wala hadratu Nabi Muhammad al-Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه وحرامات لنا.